You know, we have talked about blessings
Unajua tumeongelea kuhusiana na baraka mara nyingi,
many times. But there is something that is very close to a blessing.
lakini kuna kitu ambacho ni karibu sana na baraka,
It's called a curse.
inaitwa laana.
According to God,
Kulingana na Mungu,
there is no way
hakuna namna
He will just show you a blessing without seeing a curse.
anaweza kukuonyesha tu baraka bila kuiona laana.
That's why He said, I have put before you
Ndio maana alisema, nimeweka mbele yako
life and death,
uzima na mauti,
a blessing and a curse.
ni baraka na laana,
So all of them are before you.
vyote viko mbele yako.
I wish you understood what I'm saying.
Natamani ungeelewa ninachokisema.
Trust me, many people have chosen curses.
Niamini, watu wengi wamechagua laana.
And not every time they knew that they chose a curse.
Sio kila wakati wamejua kwamba wamechagua laana,
But it's because they don't even know that this is a curse.
ni kwa sababu hata hawajui kwamba hii ni laana. Amen.
So they end up picking that.
Kwa hiyo wanaishia kuchagua hiyo. Amen.
I don't want you to be among them.
Sitaki wewe kuwa miongoni mwao.
A curse is more powerful than all demons combined.
Laana ina nguvu zaidi kuliko hata mapepo yote yakiunganishwa pamoja.
So if you're fighting demons,
Kama unapigana na mapepo,
you're fighting an easy battle
unapigana vita vilivyo rahisi
than a person who is fighting a curse.
zaidi ya mtu anayepigana na laana. Amen.
Demons will leave you when you get born again.
Mapepo watakuachia ukiokoka, unafunguliwa, lakini laana inaweza ikaendelea kubaki.
You get delivered. But a curse can persist.
Amen. Nielewe, najua Biblia inatuambia Kristo alikufa
I know the Bible tells us Christ died and took all the curse upon himself.
ambako alichukua laana zote kwake juu yake mwenyewe.
I know it says, cursed is the man who hangs on the tree,
Anasema alilaaniwa atundikwaye mtini, ambaye ni Kristo.
which is Jesus.
Amen.
But likewise it says, because of Christ's being beaten,
Lakini inasema kwa sababu ya Kristo kupigwa kwake tumepona.
we are healed. Are all Christians healed?
Je, Wakristo wote wamepona? Hapana.
He became poor,
Alikuwa maskini ili tuwe tajiri.
so we become rich. Are all Christians rich?
Je, Wakristo wote ni tajiri?
No.
Hapana.
Then he took our cases, yes.
Kwa hiyo alichukua laana zetu, ndio.
But it doesn't mean the case is off you.
Haimaanishi kwamba laana imekuachia.
You need to know now.
Inamaanisha kwamba unahitaji kujua sasa,
So that that sacrifice of Jesus
ili kusudi kule kujitoa kwa Yesu kuwe na manufaa kwa ajili yako.
becomes of benefit to you. After Jesus said finished,
Baada ya Yesu kusema imekwisha,
it doesn't mean be stupid.
haimaanishi wewe kuwa mjinga.
It means you need to know what did he finish.
Inamaanisha unahitaji kujua ni alimaliza kitu gani.
He said it is finished.
Alisema imekwisha.
You need to know what, how, what.
Unahitaji kujua ni nini, kivipi.